Mpenzi mtazamaji wa AngoBiz TV, leo tuko live kama kawaida yetu, tunatokea hapa hapa China. Leo tunakuletea matangazo moja kwa moja kutoka maeneo ya Zhengzhou katika jimbo la Henan. Bwana, kikubwa zaidi ambacho leo tunaenda kujadili, I say, najua kwa sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na China ambayo inawezekana wewe huyajui. Kwa namna moja na nyingine, leo tuko na watu ambao wataenda kutuambia baadhi ya mambo kadhaa wa kadhaa ambayo wao wanafahamu hapa China kutokana na experience yao na kutokana na uwepo wao hapa China, watakwenda kutueleza mambo hayo kadhaa. Lakini kikubwa zaidi, hiki ni kipindi chetu ambacho kinaitwa Safiri Nasi Mpaka China. Hiki kinakuletea moja kwa moja kufahamu mambo yale ambayo wewe usiyajua hapa nchini China. Kwa hiyo leo tunakutana na watu ambao wapo pa China lakini wanatokea pale pale katika ardhi ya mainland Tanzania. Namaanisha kwamba Tanzania, ukizungumzia Tanzania unamaanisha Tanzania ya bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo wote wana haki ya kutufuatilia kwenye matangazo haya moja kwa moja. Bwana, kwanza tuanze kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Zakia Juma, ni Mtanzania, natokea Dodoma.
Dada hapo.
Kwa jina naitwa Sofia Juma Saidi, ni mhitimu wa chuo cha Waislamu Morogoro 2017. Kwa sasa nipo China, nasoma lugha ya Kichina kwa mwaka mmoja.
Nawe unasoma nini?
Mimi nasomea Kichina, nipo mwaka wa pili, lakini nilipata fursa ya kuja huku kusoma mwaka wa lugha mwaka mmoja. Niko Zhangzhou Hangyuan Xueyuan.
Bila shaka ni scholarship.
Ndio.
Ya, imekuwa labda mtueleze namna gani ambako kama sisi kama Watanzania ambako tunatamani kwenda China au kusoma Kichina lakini kupitia hizi scholarship. Je, mnaweza mkatuambia hizi scholarship ambazo nyinyi mlizokuja nazo ziko vipi na namna gani kwa mfano Mtanzania atazihitaji anazipata, anaweza kuzipata vipi?
Since nimeanza kusoma UDOM, nasoma Confucius. Mimi ni mwanafunzi wa lugha ya Kichina, nasomea ndo meja yangu. Kusoma Kichina unaweza ukapata opportunity mbalimbali, mojawapo ni kupata scholarship kama ambavyo umeuliza. Scholarships zinatolewa katika grades mbalimbali, inategemeana na ufaulu wako wa mitihani yako. Kuna one of the examination ambao Wachina wanaitoa kama training ya lugha inaitwa HSK, manake ni Hanyu Shuiping Kaoshi. Hii ni kupima degree yako au level yako ya Kichina uliofikia. Tunaanzia kupata scholarship kuanzia level 2, level 3 na level ziko jumla 6. Naomba nielezee kwa ufupi kuhusu level 2, level 3 mpaka level 5. Atakayefaulu level 2 huwa anaweza kupata government scholarship. Katika government scholarship, Chinese government inasimamia kwa wanafunzi wote watakaopata nafasi hii kusoma mwaka mmoja wa lugha. Lakini pia unaweza ukapata all the costs including your accommodation, your transport fees and everything. Lakini moja kubwa zaidi ni kwa wale watakaofaulu level ya tatu. Level hii ya tatu wanapata Confucius Institute Government Scholarship. Katika Konzi Scholarship hapa unapata full of ni tofauti kidogo na wale wa government. Levels zinavyozidi kupanda pia hata accommodation na cost zinaongezeka. Kwa mfano sisi tuko mwaka mmoja wa lugha kwa wanafunzi wa Confucius. Tunaweza kupata hela ya kujikimu kwa pesa ya Kichina ni 2500 yuan ambazo ukiconvert in our Tanzania money unaweza ukapata 850,000 na kuendelea. Lakini pia tunapata malipo kama ya nauli ya kwenda na kurudi, kuna tour ya hapa na pale, of course tuna enjoy.
Kwa hiyo hela hizi mnapewa kwa mwezi au inakuwaje?
Hela hizi tunapewa kila baada ya mwezi mmoja, na tupo hapa kwa ajili ya mwaka mmoja ambao totally tunakaa miezi 11 ya kimasomo.
Of course wewe umekuwa ni mmoja ambao ni mdau mkubwa, umeanza Kiswahili muda mrefu na mpaka sasa hivi almost naweza kusema ni mwaka wako wa tatu, si ndio?
Yeah.
Je, labda unavohisi kusoma Kichina kuna ugumu au ni chepesi sana kusoma Kichina?
Katika ugumu wa lugha tunaweza tukazungumza in general kuhusu lugha zote. Lugha kama lugha ikiwa mpya kwako ina ugumu wake, lakini pia hatuwezi kuisema ni rahisi kwa sababu sio lugha yako. Kwa hivyo basi Kichina kama ilivyo lugha nyingine tunapata difficulties mbalimbali, mojawapo kubwa ambao kwa Wachina wanasema Gongtong da kuna jushi xie hanzi.
Yeah.
Hiki ni kipindi ambacho tunapata wakati mgumu kuandika.
I mean maandishi ya Kichina na sisi tulishazoea katika alphabet and everything. Kwa hiyo ili kutatua tatizo hili basi tunashirikiana na walimu pamoja na wanafunzi kufanya mambo yawe sawa kama hivyo.
Kwa ugumu zaidi upo kwenye kuandika hizo hayo maandishi.
Yeah, exactly. Mara nyingine hata jina unaweza ukasahau unaitwa nani.
Je, kingine labda ambacho wewe umegundua katika kusoma kwako Kichina, kitu kigumu ambacho kinakupa wewe ugumu ni kitu gani?
Katika lugha ya Kichina kuna kitu kingine kinaitwa tonation. Sisi Waswahili na Kiingereza hatuna hizo mambo za tonation, maybe tunatakiwa kwenda katika forum ipi, lakini in Chinese we call it tones. We have to speak according to the shangdiao. Shangdiao hizi ndo zinatufanya sisi to fall up, to rise and everything. Kwa hiyo hiko ni kitu kimoja kigumu, unaweza ukawa unajikuta unaongea baadhi ya neno moja lakini unamaanisha jambo jingine. That's all.
Shukrani sana. Dada hapo kwa upande wako, wewe umesoma Kichina kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Actually kwa sasa na miaka 2 niseme.
Miaka 2. Kusoma Kichina unahisi ni kigumu au si kigumu sana?
Kwa ujumla naomba niseme tusiweke kwamba kuna ugumu wa kitu. Try try and fail, lakini usiseme kwamba Kichina ni kigumu, hapana.
Na. Kwa hiyo kiufupi Kichina si kigumu. Kwa upande wako, mimi nataka ujielezewe kama wewe kutokana na ulivyosoma Kichina.
Kichina kwa upande wangu I believe kwa mpaka sasa nipofikia na hard work niloweka sio that difficult kama watu wanavyoweka. Kwa mfano nakumbuka nilivyoanza zile character darasani, mwalimu anazoandika darasani, mtu akiziona tu anakuambia Kichina kigumu na nini, lakini ile juhudi niloweka nikafanya kwamba Kichina kikawa kama hesabu, kwamba every day I have to practice characters, every day I have to memorize characters, ndio kilichonifanya mpaka leo hii naona Kichina sio kigumu kama nilivyoambiwa.
Bwana mpenzi mtazamaji, nafikiri tumeweza kufahamu namna ya Kichina, namna jinsi gani kama unahitaji kufika China na unatakiwa usome nini, na pia kuna scholarship mbalimbali namna zinavyotolewa hizi scholarship. Je, ni wewe na wakati wako kufight. Kama una nafasi ya kupata hiyo scholarship basi unaweza ukafight. Wewe ambaye unahisi kwamba uko chuoni bado hujachelewa, na pia unahisi kwamba wewe ambaye uko mtaani nyumbani na unatamani siku moja kwamba kwenye maisha yako usome Kichina, basi pia haujachelewa. Labda kuna kitu kabisa cha kuongezea, una kitu chochote cha kuongezea kwenye masuala kwamba kabla tujamaliza?
Labda nilikuwa napenda kuweka aware watu wajue ni sehemu gani ambazo wanaweza wakapata hizo fursa za kujifunza Kichina. Kwa hiyo Confucius Institute ina vituo vyake chuo cha Waislamu Morogoro, na pia Dodoma kipo, na pia wale wanaosoma Dar es Salaam UDSM au ambao wapo karibu na UDSM wanaweza wakapata fursa kujifunza Kichina.
Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo kwa nchini Tanzania sisi tunakuwa tunatoa hizo programu ama wale Confucius pamoja na government, lakini yote ni kwamba wanahitaji wewe kwamba usome kwanza Kichina. At least ukifaulu hiyo mitihani government itakusupport, na pia hata Confucius pia wao ndio waanzilishi wa hivyo vituo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hatujachelewa, sote tuna nafasi hiyo ya kuja hapa China. Kuna mambo mengi kweli ya kuyajua China, kutokana na muda ni mchache, niwashukuru sana kwa elini. Ila kabla sijaondoka, msisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya AngoBiz TV on YouTube, na pia unaweza kutufollow Instagram kwa jina la Angobola TZ pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo la AngoBiz TZ. Ni China kuna jambo moja ambalo katika inaonekana ni kina ugumu kidogo katika kutafuta marafiki wa Kichina. Wewe jambo hili unalionaje?
Of course marafiki kila mtu anaweza akadefine au akatafuta kwa mbinu tofauti. Wachina kacha yao ni tofauti kubwa sana na sisi wa Tanzania. Kwa mfano tumezoea ni rahisi sana mtoto wa kiume kupata marafiki wa kike, lakini pia mwanamke ni rahisi kupata marafiki wengi wa kiume. Wachina wengi au wanafunzi wengi, marafiki wengi wa Kichina wako tofauti. Kwa mfano, unaweza toka tulivyofika wanawake wamekuwa wagumu kupatikana, yani kuwa na marafiki since wenyewe hawajazoea kuwa interacted sana na watoto wa kike. Kwa hivyo naweza kusema kuna ugumu wake exactly kutokana na kwamba time yao ya shule ambavyo wamejiwekea, lakini pia cultural difference kama hivyo.
Niyo jika nan pangyo.
我现在没有男朋友，只有朋友。
为什么你没有男朋友？
主要原因我是学生，我来这里是学习，不是跑男朋友什么的，这个意思。
那你有几个男的朋友？
男的有好多好多的，我有一个是非常非常好的朋友，他叫李凤泽，他学习就是 pilot 的意思，忘记了是怎么说的。他天天跟我一起说话，练习我们的口语，还有如果有问题的话，他经常帮我，是非常好的朋友。
所以你觉得这里中国交中国朋友很简单，是不是？
交朋友是很简单，可是如果你想跟他在一起，什么时候或者你是有什么问题可以帮助你，是这个。
Yes, of course, kwamba tulikuwa tunajaribu hapo kwamba namuuliza swali, je, yeye ana marafiki wa kiume? Ameniambia marafiki wa kiume anao wengi, lakini nikamuuliza je, unayo boyfriend wa kiume wa Kichina? Akaniambia boyfriend wa Kichina yeye hana, na hana mpango wa kutafuta kwa sasa hivi, labda anafikiria kurudi Bongo. E bwana, wewe kuhusiana na kutafuta marafiki wa Kichina, je, unahisi ni jambo hili ni rahisi kwako au ni gumu kidogo? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilizungumza kutafuta marafiki wa Kichina ni kuna ugumu kidogo, na sababu ambayo inaleta ugumu moja hapo ni kwamba Wachina wako very beneficial, kwamba wanahitaji ile kwamba mutual beneficial, kwamba labda kama unahitaji kutafuta urafiki eza na yeye muwe mnabadilishana. Kama unamfundisha Kiingereza basi na yeye atakuwa anakusaidia kwa Kichina, lakini kama hamna uwezo kumfundisha Kiingereza, na hisi urafiki hata siku mbili tatu baada hapo umekatika. Wewe jambo hili unalionaje?
Kwa upande wangu naomba niseme kwamba tusiweke generally kwamba ni vigumu kuwa na rafiki wa Kichina au ni vigumu kupata rafiki wa Kichina. Mimi kwanza naona ni attitude yako mwenyewe. Kama wewe upo social au upo willing kupata marafiki, sehemu yoyote utakoenda ni rahisi kupick up marafiki. Na hicho kitu cha kusema kwamba Wachina wanataka wagain kutoka kwetu Kiingereza na sisi obvious, hata sisi wenyewe kama wenyewe tunataka tunini tupate what Kichina kutoka kwa
Kutoka kwa native speaker.
aha, tunataka tupate Kichina. Sasa na Mchina yeye pia anapata ile interest kwako, anafurahi akiona ile lugha unaongea Kiingereza. Na Kiingereza kama tunavyojua kimeruin worldwide, ni lugha ambayo inatumika worldwide. Kwa Mchina lazima na yeye apate ile interest, kwa nini na mimi nisige kitu kwako? So mimi naona hiyo isiwe tatizo kwetu.
Kwa hiyo Wachina wao kwenye lugha ya Kiingereza wakoje? Unaweza ukawahadisia kidogo at least kwa muda ambao wewe upo nao nini?
Hapo unanifurahisha sana maanake actually nimekutana na accent zinachekesha sana, maanake unaweza ukampa kitu Mchina akakwambia thank you. Wana thank you na neno ehe, na hii hello sana, na wengi ukiwakuta ni bye bye. Sema mimi nimefurahi sana, Wachina ni watu ambao wapo willing ku pick up some new idea. Yaani wamedevelop kushinda sisi, lakini ile chance ya kutaka ku pick up some new thing wapo very willing.
Kwa moja ya kitu ambacho kinawapa ugumu wa China kusoma kwa Kiingereza ni kutokana na pronunciation yao au na ile kutokana ile native yao ambayo ya kutamka ile, au labda unaweza kusema accent ndio inawasumbua sana, si ndio?
Yaani kwa Wachina naomba niseme kwamba accent yao ndio inawaharibia kile Kiingereza.
Lakini wako wa China wanaongea Kichina vizuri tu. Mmoja hapo kama ukimwangalia Jack Ma ni mmoja ni Mchina lakini Kichina yake kiko vizuri.
Mimi nahisi kama ma movie star nani ile nini globalization also walioipata nje ya nchi. Yaani most of their movies wana play outside the country, so ndo maana ile nini socialization tuseme ndo inaowafanya they are very good na accent inabadilika. Hata sisi tumekuja huku unaona, yani hata Kiingereza chetu tukubali kwa sasa hivi kidogo, na sisi Kiingereza kuna sehemu tunateleza, ni kwa ajili ukishaanza kuacquire ile accent au kuadapt ile accent ya Wachina, obvious kuna maneno kidogo lazima ukubali ya kuchallenge.
Sawa, wewe mpaka wewe sasa hivi je, tayari ushapata nani marafiki wa Kichina?
Ninao
Wa kiume na wa kike?
kusema kweli, mi sio mpenzi wa kutafuta marafiki wa kiume, mi ni mpenzi wa kutafuta marafiki wa kike, nao ndo nilionao.
Na maybe una boyfriend?
No.
Hauna? What is your expectation kwenye jambo zima la masuala labda kuwa na boyfriend wa Kichina?
Boyfriend wa Kichina?
Wa Kichina, namzungumzia Kichina.
Sidhani.
Hujawahi?
Naomba Wachina tu deal kwenye mambo mengine, lakini kwenye relationship hapana. Mimi ni mzalendo.
So I think I'll go back.
Yes, of course, nilikuwepo na mmoja hapa, anaitwa Mafefe kwa jina la Kichina, ambao anajaribu kumdadisi hapa atueleze namna moja mbili tatu katika marafiki, kutafuta marafiki zake huko wa Kichina. Lengo tu ni kuimprove lugha hii ya Kichina, kwa sababu Kichina ili uweze kuimprove lazima ufanye mazoezi ya mara kwa mara katika kuongea, lakini pia namna gani kuweza kuongea, basi unapokaa sana na Wachina wenyewe ndio unakuwa unafanya mazungumzo mengi na pia unabadilishana mawazo kuhusiana na kuiendea hii lugha. Of course lugha ni ngumu, lakini by the way tunakomaa ili siku na siku tuweze kutoka. Bwana, niite wako AngoBiz, niite AngoBiz kutokea hapa pa AngoBiz TV. Usikose kunifollow katika mitandao ya kijamii Instagram unanipata kwa AngoBiz TZ, pamoja na Twitter AngoBiz TZ, bila kusahau Facebook AngoBiz TZ. Ukija on YouTube AngoBiz TV ni follow, unaweza kusubscribe pale kwenye channel yetu, mambo yakawa bomba. Kila video ambayo tunaiweka unaweza kuipata. Huu ni mwanzo, tuendelee kutufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Bwana, asante sana.